Mkakati wa kudhibiti mfumuko wa bei kwenye sukari na mafuta. Wakati nawasilisha taarifa yangu kuhusu mafanikio, nimesema eneo mojawapo ambalo serikali inakwenda kuliwekea nguvu sasa ni eneo la edible oils, eneo la mafuta, kuanzia mnyororo wake wa mwanzo, mbegu, upatikanaji wa mbegu bora. Tunakwenda kuzizalisha mbegu, lakini tunakwenda kwenye kongani ya viwanda pale Dakawa Morogoro, tuzalishe mafuta ili tuweze kucontrol mfumuko. Mfumuko tulionao kwenye eneo la mafuta na sukari, wachumi tunaita ni imported inflation, sio ya kwetu, yani inflation iliyotoka huko, mfumuko uliotoka kule kuja ndani ya nchi. Kwa nini tunafika hapo? Tunafika hapo kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha tukajitosheleza kwa bidhaa ya mafuta na sukari. Kwa lazima tukubali kile kinachokuja kutoka nje. Na hali ya dunia mmesema wenyewe, tumetoka kwenye changamoto ya corona ambako viwanda vingi kule tunakochukua vilistop kuzalisha na sasa vimerejea kuzalisha, kwa mpaka vije vipiki, it takes time. Kwa hiyo lazima hilo tulikubali kama Watanzania, na ni wito wangu kwa Watanzania, tunapoanzisha kongani hizi za viwanda tujitokeze kwenye kilimo chetu, tununue mbegu ambazo zitatupelekea kuzalisha mbegu bora kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta. Na hapa nilieleza kongani hii ya pale Dakawa kwa ajili ya uzalishaji wa viwanda vya mafuta, lakini tuna kongani nyingine kati ya mikataba 37 tulio hati za makubaliano 37 tulizosaini kule Dubai, hati moja wapo ni ya eneo la sukari. Mtafahamu na mnafahamu pale Mkulazi kuna uwekezaji unaofanyika ambao haujafika mwisho. Kati ya hati za makubaliano moja ni mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye kongani ya viwanda vya sukari. Kwa hiyo tunajiandaa, hatuwezi kucontrol mfumuko huu ambao unatoka nje kuja ndani, tutacontrol mfumuko wa kwetu tukishakuwa na uwezo wa uzalishaji. Mchuchuma na Liganga ni kama nilivyosema kwa Bagamoyo Special Economic Zone. Jibu langu ni moja. Dhamira ya serikali ni kuwapata wawekezaji watakaotunufaisha kama taifa, maslahi mapana ya taifa yaweze kulindwa na Watanzania wapate faida kubwa ya utajiri tulionao kwenye milima yetu ile, kwenye maeneo yetu yale yenye madini yanayohitajika sana duniani. Kwa hiyo timu ya serikali ipo kazini na yenyewe iko mbioni kuhitimisha kazi iliyopewa. Tukishakamilisha tutarejea kwenu Watanzania na tutawaeleza kipi kilichopo na mwelekeo ni upi pale Mchuchuma na Liganga. Lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeshatoa maelekezo kwamba tuhitimishe na twende sasa. Kama aliyepo hawezi, basi tumwambie wewe huwezi, tutafute wengine tufanye nao kazi vizuri. Lakini msije mkasema nimesema hawezi. Nimesema kama aliyepo hawezi. Sawa? Kwa hiyo tukihitimisha majadiliano tutarejea kwenu na kuwaeleza Watanzania kupitia kalamu zenu njema kabisa, mmekuwa mkifanya kazi nzuri kwetu. Kuhusu Bagamoyo, dhamira ya serikali ni ile ile ya kuona mradi ule unaendelea katika mazingira ambayo ni rafiki kwa pande zote, sisi Watanzania na wawekezaji. Naomba mpigie mstari kwenye neno wawekezaji, not mwekezaji. Tupate maslahi mapana ya taifa letu, lakini wawekezaji nao wapate faida na uwekezaji wa eneo lile la Bagamoyo. Timu ya serikali inaendelea na kazi yake ya kuchambua kilichokuwepo kabla ya leo, kilichokuwepo kabla ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na itakapohitimisha, na ninavyojua iko mwishoni kuhitimisha uchambuzi wao. Tukishahitimisha uchambuzi, tutatoka hadharani na kuwaambia Watanzania kipi kilichopo kuhusu Bagamoyo Special Economic Zone. Lakini la muhimu Nia ya serikali ni ile ile ya kuona eneo hili linawekezwa na linaleta tija kwa Watanzania ili tuweze kunufaika kwa pamoja. Tanzania kwenda Ukraine tulikuwa tunapeleka nini? Tanzania kwenda Ukraine tulikuwa tunapeleka nini? Kwanza tulikuwa tunapeleka wanafunzi. Si mmeona wanafunzi? Kwani si mmeona? Na tumefanikiwa, wametoka salama wote. Tupige makofi kwa serikali yetu. Wametoka salama wote. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza ilikuwa ni wanafunzi wetu kwenda kupikwa. Na wanapikwa kwenye maeneo maalumu, maana si mnajua nchi yenyewe iko karibu na Urusi, tuko vizuri. Hakuna shaka. Lakini kwenye mazao yetu mengine tulikuwa tunapeleka mazao ya kilimo. Mazao ya kilimo tulikuwa tunapeleka chai yetu, tulikuwa tunapeleka kahawa yetu ambayo ni mazao yetu ya biashara. Tulikuwa tunapeleka pia bidhaa za uvuvi. Si mnajua tuko kwenye uchumi wa buluu. Kwa tulikuwa tunapeleka pia mazao ya uvuvi kwenda kule Ukraine, na tulikuwa tunapeleka Tanzania tunazalisha vito vya thamani ambavyo havizalishwi popote pale duniani, Tanzanite. Tulikuwa tunapeleka kule Ukraine. Lakini tulikuwa tunapeleka dhahabu yetu, tulikuwa tunapeleka Ukraine. Sasa swali lako la pili unapouliza kwamba tutaathirika vipi, Upendo, huwezi kufanya biashara na mtu ambaye hajatulia. Kwa hiyo outright tutaathirika kwenye mazao tuliokuwa tunapeleka, lakini kwenye mazao tuliokuwa tunapokea, zipo bidhaa pia tulikuwa tunapata kutoka Ukraine. Tulikuwa tunapokea kutoka Ukraine, tulikuwa tuna import ngano. Kwa hiyo eneo hilo tutapata shida, na kama umemsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwenye kuadhimisha siku ya wanawake duniani alisema haya tunayoyaona, upungufu wa bidhaa, mafuta kwenda juu, nini, ni athari pia ya kinachoendelea kule. Kwa ngano tuliyokuwa tunaipata kutoka Ukraine hatuwezi kuipata kwa sasa. Kwa hiyo tutaathirika pia kwa tulichokuwa tunakipata. Lakini wa Ukraine kama nilivyowaambia, tulikuwa tunapokea pia wale wenzetu kiteknolojia wako juu. Tulikuwa tunapokea pia mitambo ya viwanda vyetu mbalimbali. Kwa kipindi hiki ambacho wako kwenye shida ile, tutaathirika kwenye eneo hilo kwa sababu sasa uzalishaji umesimama, wanashughulika na kuitafuta amani ya nchi yao. Na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu mataifa haya mawili waweze kusitisha vita hii na shughuli za kiuchumi na za kibiashara zirejee kama kawaida. Lakini pia tulikuwa tunawapata watalii kutoka Ukraine kuja kuona vivutio vyetu mbalimbali ndani ya taifa letu. Ni ukweli usiopingika, hakuna mtalii anayeweza kujipanga kwenye mazingira kama yale ya vita kusema aje kutembea Tanzania. Kwa hiyo hayo maeneo tutaathirika nayo, na kikubwa tuendelee kuwaombea wenzetu warejee kwenye amani na salama ili tuendelee kwa shughuli zetu za kiuwekezaji na biashara kwa pamoja. Asanteni sana.